Shukran sana daima kuenza na kuchagua KUTV Mizizi ya Habari. Naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Moses Gitonga. Tunaanza na habari kuwa maoni yameibuka kuwa huenda kusitishwa kwa ongezeko la ushuru wa asilimia 16 kwenye bidhaa za mafuta kukafanya serikali ishindwe kukidhi bajeti ya trilioni 3. Kulingana na baadhi ya wabunge ni kuwa huenda sheria ya ongezeko la ushuru ikamnyanyasa mwananchi na ikiwa haitatekelezwa huenda nchi ikadidimia kiuchumi.
Bunge la Kitaifa sasa linalaumiwa kwa kutekeleza ushuru wa ziada wa asilimia 16 kwenye bidhaa za mafuta ya petroli, kwani mswada huo ulikuwa mwaka 2016 ukiahirishwa hadi mwaka 2018. Muda huo wa miaka miwili bunge halikufanya chochote kushughulikia swala hili.
I remember it was towards an electioneering year, and most of us were busy with the elections. And again, don't forget that by 2016, we were hopeful that within 2 years, the issue to do with oil in Turkana will be in our markets. So putting VAT on a product that we are producing here was not going to affect us economically. What we didn't expect was that we will get to 2018 the same way we were in 2015, 2016. And it was overtaken by events.
Nchi ya Kenya iko katika njia panda, kwani ikiwa ongezeko la ushuru wa asilimia 16 kwenye bidhaa za mafuta ya petroli litatekelezwa, huenda Wakenya wakaumia. Lakini pia ikiwa haitatekelezwa, huenda uchumi ukazorota, kwani tayari nchi hii imekadiria bajeti kubwa ya thamani ya trilioni 3 pamoja na mirundiko ya mikopo.
On a catch-22, where we need to tax here, at the same time we don't need to tax it. We need to tax to resolve the issues with IMF and World Bank. We don't need to tax again to resolve the issues that the cost of living is high and we are worsening it when we put VAT on oil. That is the catch-22 that I'm talking about. We are in a financial crisis. We must agree that we are broke as a country.
Yote haya yakijiri, serikali za kaunti ikiwemo ile ya Kwale inayoongozwa na Gavana Salim Mvurya zimeendelea kuteta kuwa ongezeko la ushuru katika bidhaa za mafuta ya petroli yatayumbisha maisha ya mwananchi wa kawaida.
I've looked at even some of the areas in Kwale County and the coast region. Already it's biting from fares, from the cost of food, from the cost of construction, and actually is going to be a big threat to the realization of the Big Four agenda. So I really urge His Excellency the President to intervene so that this particular tax is not charged on petroleum products.
Vilevile, chama cha ANC kikiongozwa na Musalia Mudavadi kimeteta kwa kushutumu chama cha Jubilee kwa kuchukua mikopo mikubwa na kuwaacha Wakenya kuubeba mzigo huo.
Taxes are going to be used to pay for borrowings, and for borrowings that have been steadily stolen from public coffers by people in government. This is sad, very sad indeed. Taxing poverty to pay for stolen funds.
Swala kuu likiwa ni vipi serikali itaweza kupata fedha za kukidhi bajeti kubwa iliyoko nchini pamoja na mikopo.
Individuals who have looted on their own, one person 200 billion, yeah, 250 billion. That's why you have seen they act, some of them are acting like they are generous, contributing 5 million in a fundraiser. Those are money meant for services, not for personal contributions, because we are losing a lot of resources.
Wakenya sasa wakisalia kuona ikiwa Rais Uhuru Kenyatta atatia sahihi mswada wa kusitisha ongezeko la ushuru hadi mwaka 2022. Kwa sasa watasalia kulia gharama ya juu ya maisha. Irene Mwangi, KUTV.